Sisi hatuna vigezo. Come on man. Sisi tuna vigezo alafu tunaweza. Kwa hiyo ndio maana nikikamata zile nafasi nakomesha.
Oh yeah. Mm.
Nilikuwa nazungumza hapa kwenye top 10 ile Apple Music, mmoja nyimbo mpaka 10, hivyo vitu nafanya mtu mmoja anaitwa Drake.
Apple Music. Yeah.
Kiachia albamu yake 1 mpaka 10 anakaa pale akai mtu.
Scorpion album.
So kuonesha kama sisi wa Tanzania tusijikatie tamaa, West Africa tunaweza kufanya.
Mm. Yeah.
So ni opportunity nzuri, na umesema hapa kwenye EP ilikuja, ilitakiwa ije kwanza album.
Mm-hmm.
Lakini sasa nyimbo zimekuwa nyingi sana. Na ukiziacha sana nyimbo kukaa ndani zinakuwa zinaisha muda wake. Ndio tukasema kama hivyo basi wacha tuwape kwanza EP. Alafu baada ya EP ndo itakuja album.
Oh yeah.
Okay.
Na aliongea point katika listening party pale Slipway, akasema kwamba wa Nigeria wana kasi kubwa sana katika muziki, wanaenda kwa global na vitu kama hivyo.
Yes, of course.
Diamond akasema kwamba pia mimi napambana nao.
Kweli.
Tunataka tufahamu sisi kama unasema hapa kuhusiana na issue ya East Africa artists kwamba lazima tuonyeshe kwamba na sisi tupo katika ramani ya muziki.
Yes.
Unadhani wana East Africa, wana Tanzania, wasanii wengi wanakwama wapi mpaka wanashindwa kwenda na hiyo kasi ya wa Nigeria?
Sisi tuna talent sana, tuna mashabiki wanatusupport sana.
Ndio.
Lakini nafikiri tunatakiwa tufute zile mentality za kwamba kufikiria kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Tufikirie kwamba wale wenzetu wanapiga sana. Mimi nataka niende nikapigane na wale.
Mm-hmm.
Mimi nataka niende nifanye kitu wale wakiona kule washtuke. So tukifuta tu zile mindset za kwamba yani mimi nianze kumshambulia mshana, yani kama mshana au kwa nini kafanya hichi? Of course unatakiwa kuwa kuna wivu wa kimaendeleo, unaongeza kasi, lakini kuwa na elementary sawa. Wenzetu wale wana hasira na dunia. Yani wale wana hasira na dunia sana. Sisi hatuna hasira na dunia. Unakuta kuna watu huku hawana hasira na dunia, wana hasira na Diamond. Sasa hapo ni ngumu, sio vile Diamond ni ngumu.
Hilo neno nalo hilo.
Mm.
Kwa sababu nafikiri tukibadilisha mindset, lakini watu wana talent sana hii nchi. Na kitu ambacho sisi tunafanya kama Wasafi Record Label, tuna hasira sana na dunia. Nitakupa mfano. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza mimi kama miaka ya nyuma kuonekana kwamba msanii wa Tanzania anatakiwa aishie East Africa. Nikasema hiyo haiwezekani, hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hicho.
Kweli.
Nikamekeza nguvu, nikapambana kuhakikisha kwamba Afrika nzima mimi na basti. Yaani lazima Afrika popote nikiingia wajue kuna mtu anaitwa Platnumz, wajue anaitwa Simba, wajue anaitwa Diamond, wajue kuna Bongo Flava.
I like the spirit, huh?
Kwa niliweka nguvu kubwa sana, Mungu akabariki, zikaanza kufunguka ma Sierra Leone, ma Guinea Conakry, kama mwaka huu na show nyingi sana za nchi mbalimbali. Yaani show nyingi. So ile niliwekea. Mwaka huu nimesema kama sasa nishamalizana Afrika. Afrika mimi sasa hivi na collect show tu. Sasa hivi naenda kubutua kule mbele. Yaani kule mbele kule kwa hapo sasa wenzetu, na kwa bahati ile, kwa siwezi kusema bahati nzuri au mbaya, lakini pengine sio bahati nzuri, wao Mungu aliwabariki kuingia Afrika mapema sana.
Mm.
Kwa hiyo wao wameanza kukimbizia soko la dunia muda kidogo. Mtu kama Wizkid ameanza kufukuzia soko la dunia muda, na kipindi kile anatoa zile nyimbo watu wakaona mbona hamuelewi. Kwa hiyo sasa hivi soko lake lishani, alichokipanda sasa hivi anakivuna. Kwa sisi tulipanda Afrika, tumeivuna. Sasa hivi tunapanda dunia na tutaivuna.